Na atakuwa anazungumza hapa na sisi kiongozi pia vile vile wa kijana atakuwa anazungumza kuhusiana sana sana siasa. Wanasema kwamba ajira imekuwa ni donda sugu sana eneo hili la Lumino na kwa magari eneo hili la Mumias ya Kati kwa ujumla. Hata vile vile atakuwa anajumuisha pamoja na siasa za Malava, sijui anaziona vipi. Baadaye pia tutapata hisia za wakazi na wale ambao wanaishi eneo hili la Mumias na Kakamega kwa ujumla. Je, gavana anafanya kazi ama hafanyi kazi? Tutakuwa tunazungumza nawe tena uweze kutuambia inakuwa namna gani.
Afanye. Afanye one time.
Kwa majina naitwa Paul Mlamba Kuyu, aspirant MCA 2027 Mumias Central Ward.
Gavana ni one term.
Mimi haswa nataka kuongelea kwa governor. Zile taa yenye aliweka Shakahola, zile taa haziwaki, watu wanaibiwa, wanavunja kiosk.
Mandazi tano iko hapa buda. Kweli mheshimiwa.
Hata ya Lumino iwaki.
Unakuja asubuhi umeweka stock yako kama 200,000, kuja asubuhi
Kweli mwisho imekataa.
Hata Lumino iwaki.
unapata umefungiwa duka, hauna pale, hakuna, na ile mbele na nyuma pale, si wananchi kama si wadogo, wanabiashara tumetegemea pale.
Sijui mandazi tano anazimanga ama.
Ukuja hii barabara taa za kwenda kwa level 4 yetu hii ya Mumias level 4 hakuna pale taa. Mama anakuja anataka kujifungua usiku, anapigwa 9, anataka kunyongwa usiku.
Eh, ni ukweli.
Kitu kingine nakuja kuongelea huyu MCA mwenye amewekwa kwa mfuko, amewekwa kwa mfuko na governor.
Kwa sababu ya taa imezimwa, akilipa taa atafanya hivyo.
MCA mwenye huko ambao ni aliokomba, tunakuomba
One term, one term,
One time.
fanyia wananchi wako kazi.
one term, one term, one term.
Umewekwa kwa mfuko, Wananchi wanalia huku kando
Baraza niangalie vizuri.
One time ni mingi.
huku, barabara ulimi, barabara ni
One time. One
One time ni mingi kwake.
mbovu kabisa.
Angetoka tu leo.
Kama baraza kupatia pesa za kufanya maendeleo ya makulima barabara, kuja ambia wananchi wako ukweli, wananchi watakuelewa.
Kabisa.
Akuja Lumino.
Lakini sasa kwa nini hauongei, hauambii wananchi nini niendelea? Wewe pesa yote unawekwa mfuko, unawekwa mfuko, barabara ni mbovu. Alafu kwa upande wa Nyota sasa, sisi kama vijana tunataka kuuliza swali moja.
Ndio.
Kuna yote hapa amepata hiyo msaada wa Nyota?
Alituambia alituambia
Hakuna.
Wengi tumerejest, lakini hakuna hata kijana mmoja wa hii area amepata hiyo mswada wa Nyota, amepata hiyo ufadhili wa Nyota.
ati ni next. Alituambia mkora. Baraza pia one term.
Walienda wakachukua vijana wa mbali, Vihiga,
Busia,
Busia, Bungoma,
Busia, Bungoma,
magari bwana.
Wetangula.
wapi na wapi na magari, kuja na magari.
Eh?
Ilikuwa.
Sisi vijana hapa tunalalamikia, tunataka pia sisi vijana tuwe ndani. Kwa hiyo manifesto yake Ruto inasema Nyota inasaidia wananchi ama wakazi wa eneo fulani wa magharibi. Pia sisi tupate afueni kama sisi vijana. Sio sisi nyinyi mnatumia sisi kwa wakati wa siasa kupiga wanasiasa wengine, lakini sasa upande wa kuleta miradi unapeleka miradi pale pengine. Hapo hiyo na kashifu hiyo kitendo kabisa.
Na sisi hatujachoka, tunamwambia ni one term.
Na
Asiporekebisha ni one term.
wakizungumza kwamba hisia zimekuwa mingi zaidi, wanasema kwamba siku zote yule ambaye ni mpiga kura ako na haki, na pia ndio saa hizi hisia zao wanatoa ukweli moja kwa moja kuhusiana na zile ambazo ahadi walizokuwa wanapeana inakuwa namna gani, na pia vile vile kunakuwa na mchepuko kwamba gavana ambaye ni Fernandes Barasa amesema kwamba kulikuwepo na yeye anaunga serikali kwenye broad base, lakini tuko na mchanganyiko kati ya broad base na wale ambao wanasimamia upande mwingine kama ODM.
Hakuna kurekebisha, atarekebisha kama ameshakosea. Yaani unarudia kosa. Hawezi rudia. Baraza piga simu.
Tuko na ODM, chama ambacho kinasimamiwa na ambaye ni Oburu Odinga. Tuko na Sifuna ako ndani, lakini ako katika mrengo mwingine. Sijui kwa upande wanyu kama chama cha ODM na UDA, mvutano bado ukiendelea, unaona kwamba kutakuwa na kusimama au ama kutakuwa kuna kusimama?
Ah, ODM iko tu sawa.
Kulingana na mimi na utafiti wangu wenye mimi najua, hii ODM inakuja yenye zinavutana mara mbili. Kuna ile wale wafuasi wenye wako ndani ya serikali, wale hawataki kutoka ndani ya serikali, na kuna wale wengine wako nje kama kikundi ya kina Sifuna, Babu Owino, ukienda Caleb Amisi, alafu Osotsi. Kuna mvutano hapo hivyo wenye unapata hawa kufikia mwaka wa 2027 wengine watakuwa wameshaunda chama yao kando. Alafu kuja hao wengine wenye wako ndani ya serikali wameonja asali, hawataki kuacha hiyo asali.
Ae.
Wanataka kuendelea kukaa kukula hii asali na
Kula tu asali.
Hao wazee.
kukataa kusaidia wananchi wa kawaida. Hapo nyuma kumbe walikuwa wametuvalia tu ngozi ya kondoo na kusema kwamba hawezi, kama Joho atanasema hawezi ungana na Ruto, hawezi ungana na Ruto, lakini kwa saa hii tumekuja kuona kwamba yeye mmoja huyo ndiye anasema Ruto tosha, mpaka 2027. Tunataka nyinyi kama wana ODM angalieni hiyo masuala ya mwananchi wa kawaida, Angalie mwananchi wa kawaida inafaa afanyiwe nini ama fatendewe nini, sio ati mpeleke kule tumbo zenyu ama vitu zenyu ama hata faida kwenyu na mnawaacha wananchi kando.